Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kutulia ili tuweze kupata ombi, halafu tuweze kuingia kwa kipindi cha nyimbo. Ningeomba tafadhali tuweze kutulia ili tuweze kupata ombi. Tutaomba. Baba yetu, asante kwa asubuhi njema, asante kwa kibali ya siku njema ambayo umeweza kutupea. Tunaomba uwepo wako uzidi kuandamana nasi, tuongoze kwa kila hatua. Tunaomba nena nasi asubuhi ya leo kupitia neno lako, na vile vile tuendapo kuanza na kipindi cha nyimbo, tunaomba tupee sauti za kukuimbia. Anza pamoja nasi hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Chorister, ningeomba uweze kukaribia utuongoze na nyimbo.
Basi sasa utaenda na nani kama watu wengi? Namba tatu basi.
Ningeomba tu tafadhali.
Ana simu kwa watu wengine.
Yesu kwetu ni rafiki, ambiwaja pia, tukiomba kwa Baba,
Tukiomba kwa Baba yetu maombi yasikia, lakini twajikosa, lakini twajikosa, jitweka vibaya, jitweka vibaya,
kama tulimwomba,
kama tulimwomba Mungu atasikia.
Kuna hata
Dhiki una dhiki jamaa, una mashaka pia, una mashaka pia,
haifai kufa,
haifai kufa moyo, jua atasikia.
Hakuna mwingine,
Hakuna mwingine
wa kutuhurumia,
wa kutuhurumia,
atujua tudhaifu,
atujua tudhaifu, maombi asikia.
Je, unayo hata
Je, unayo hata
huwezi kuendelea,
huwezi kuendelea,
ujapodharau,
ujapodharauliwa, ujaporushwa pia.
Watu wakikudharau,
Watu wakikudharau,
wapendao dunia,
wapendao dunia,
kwambata mikono,
kwambata mikononi, dua atasikia.
Kumekucha kwa uzuri, nafungua macho, Baba amenihifadhi, ni wake mtoto. Bwana niwe leo kutwa Wako anikae moyoni daima, anitakase nione uso wako
Bwana. Wimbo namba 89.
Bwana. Asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu nipate baraka na
Kuomba roho yako niongozwe nayo,
nifanye yanipasayo
nifanye yanipasayo na mapenzi yako. Wanaokutegemea
Ulinzi wao
matumaini
wanayo
utayatimiza,
na kwa wingi wa
fadhili nyumbani mwako juu nitaingia na wimbo pale kusujudu. Tutaweza kuomba tafadhali. Wale ambao naona hapo mnatembea tembea, muweze kutulia ili tuweze kupata ombi, tuweze kuingia kwa neno. Tutaweza kuomba tafadhali, tafadhali. Wakati wa sasa ni wakati wa ibada, na mtaongea kwa wakati ambao mtakuwa mnafaa kuongea, kwa maana kitabu cha Mhubiri 3:1 kuendelea nasema kuna wakati wa kuongea na wakati wa kufanya nini? Kuna wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Hivi inaendeleza, inaonyesha kuna wakati wa kulima na kuna wakati wa kufanya nini? Wa kuvuna. Hayo yote kuna mambo yamejumlishwa hapo katika Mhubiri 3. Ndivyo kwa maana tunafaa kuzingatia maneno hayo. Wakati wa ibada tunafaa kuheshimu ibada, kwa maana ibada, wakati tunapokuja kwa ibada tunahitaji kuelimishwa kiroho ili tuweze kukua na tabia zetu ziweze kubadilishwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tutaweza kuomba ili tuweze kuingia kwa neno asubuhi ya leo. Tutaomba. Baba yetu, asante kwa asubuhi njema, asante kwa kibali ya kuona ya kutupea tena tuendelee kuishi. Naomba mibaraka yako iandamane pamoja nasi, tuongoze katika amri zako jinsi ulivyo nena katika kitabu chako kitakatifu. Asubuhi ya leo tunaomba utuishe, utupe nguvu ya kipekee ili tuweze kuenda sawasawa na ukweli ambao uliweza kutukirimia. Tutukuze kwa yote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tutaweza kupata mahali pa kusoma asubuhi ya leo katika kitabu ni kile cha Mathayo 24 aya ya 3. Mathayo ni 24 aya ya 3. Ukitaka kuona siku za mwisho vile kutakavyokuwa, maana wanafunzi wa Yesu walitaka kujua siku za mwisho ni nini watakachoona ili wajue kukaribia kwake kumeweza kusongea zaidi na zaidi. Ningeomba uweze kusoma andiko hilo, msomaji.
Nasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Ndiyo. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakaenda kwa faraja
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, endelea,
wakisema,
wakisema,
tuambie mambo hayo yatakuwa lini,
tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Endelea.
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na ni nini dalili ya kuja kwako? Endelea.
na ya mwisho wa dunia?
Na ya mwisho wa dunia. Ni kweli wakati Yesu aliulizwa swali hilo, ameweza kutujibu katika mstari wa 4. Tena ameweza kujibu hata kupitia manabii wengine, akasema siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Kitabu cha Timotheo wa pili 3 aya ya kwanza. Hapa tunaangalia tunaona Yesu ameulizwa swali kuhusiana na siku za mwisho. Yesu akijibu siku za mwisho anasema nini kupitia mtumishi wake? Kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza ama jaribu kuangalia kama ni Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 3:1. Timotheo iko hapa. Unaiona? Timotheo wa pili 3:1.
Inasema, lakini ufahamu neno hili.
Ndio. Wewe tunasoma kitabu gani?
Timotheo wa pili 3:1.
Timotheo wa pili 3:1 inasema nini?
Lakini ufahamu neno hili
Mkifahamu neno hili,
ya kuwa,
rudia tena.
lakini ufahamu neno hili.
Lakini ufanye nini?
Ukifahamu neno hili.
Ni nini nauliza hao wako hapo? Timotheo wa pili 3:1 inasema nini?
Inasema ukifahamu neno hili. Wataje wote waliokataa.
Soma.
Inasema, lakini ufahamu neno hili
Ndio. Lakini ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho kutakuwa
kutakuwa nyakati za hatari. Ama endelea.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Ehe. Maana siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu wanajipenda wenyewe. Endelea.
wenyewe kupenda fedha, wenyewe
Watu wenye kupenda fedha.
watu wenye kujisifu.
Ningeomba yule msomaji anayesoma aweze kumsaidia.
Naweza kusaidiwa.
Leta Biblia wewe, leta hapa. Ngapi?
Ako wapi yule msomaji? Na umejaribu. Mungu akubariki. Umejaribu. Sindi hivyo hivyo tu.
Oh, mwenye kuwa na sauti.
Sawa sawa, Timotheo wa pili 3:1.
Lakini ufahamu neno hili.
Inasema nini? Yes. Timotheo ni wa pili 3:1 inasema nini?
Lakini ufahamu neno hili.
Tafadhali, tafadhali, hapa tuko kanisani.
Kata hapo, kata hapo, kata hapo. 1, 2, go.
Timotheo wa pili 3:1.
Lakini ufahamu neno hili.
Lakini ufahamu neno hili
kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ya kuwa siku za mwisho, na hilo ndilo tunafaa kulijua ili tuweze kujiweka tayari. Yesu anasema mfahamu jambo hili, siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Endelea.
Maana watu watakuwa wenye kupenda.
Maana nyakati za mwisho watakuwa watu wenye kujipenda,
Wenye kupenda fedha,
watu wenye kupenda fedha. Mtu anaweza iba hata pesa ya mwingine, mtu anaweza saliti mwingine kwa sababu ya pesa, mtu anaweza saliti mwingine kwa sababu ya kitu fulani, kwa maana upendo hauko tena. Endelea.
Wenye kujisifu,
Wenye kujisifu, yaani kujiona wao ni hatari. Endelea.
Wenye kiburi,
Na tena ni watu wenye kiburi, watu ambao hata neno la Mungu likiwa linanenwa, wao ni kiburi tu inaendelea kutawala mioyo yao.
Sameheni.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati hata wa ibada, kwa sababu ya kiburi, kiburi kinaendelea kutawala. Lakini nakwambia dada na ndugu, wakati kiburi unaona kinaanza kukutawala, ujue maangamizi hayako mbali. Kitabu cha Methali 29:23 inasema kijapo kiburi ndipo aibu inapofuatia. Sasa wakati unapoongea wakati wa ibada, ni mimi ni swali nauliza, wakati unapoongea wakati wa ibada, unaheshimu Mungu kweli?
Hakuna. Wewe mwaga maji.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea na hiyo haya msomaji.
Wenye kutukana,
Tena ni watu wenye kutukana. Endelea.
Wasiotii wazazi wao,
Wasiotii wazazi wao. Endelea.
Wasio na shukrani,
Tena ni watu wasio na shukrani. Endelea.
Wasio safi,
Wasio safi. Endelea.
Wasiowapenda wakwao,
Wasiopenda wakwao. Endelea.
Wasiotaka kufanya suluhu,
Wasiofanya nini? Wasiopenda kufanya nini? Suluhu. Hata suluhu hawataki. Hiyo ni kipindi za watu wa siku za mwisho. Na kwa sababu hiyo ndivyo, kwa maana Yesu anatuambia kupitia mtumishi wake katika Petero wa kwanza 3 aya ya 8, anasema tuweze kujiweka, tuweze kukesha, kwa maana yule mwovu anarandaranda ama anazunguka zunguka kama simba agurumaye akitafuta mtu afanye nini? Niomba uweze kusikia kwa hicho kitabu Petero wa kwanza 5 aya ni ile ya 8. Shetani anarandaranda, na wakati anaporandaranda ama wakati anapozunguka zunguka kama simba, anatafuta yule atapata aweze kumeza, aweze kuingia kwake, aendelee yani kumtumia. Soma andiko msomaji, Petero wa kwanza 5 aya ya 8.
Muwe na kiasi na kukesha,
Mungu anatushauri kupitia mtumishi wake, anasema muwe na kiasi, hata kama ni kuongea uweze kuwa na nini? Na kiasi. Muwe na kiasi na kufanya nini? Na kukesha. Endelea.
Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi,
Kwa kuwa mstaki wenu Ibilisi
kama simba angurumaye,
kama simba agurumaye
huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
usunguka sunguka akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Kile shetani anapofanya ni kusunguka sunguka, na wakati anaposunguka sunguka akute wewe hauna kiasi wala hauyakesha, anakumeza, unakuwa upande wake, na mwishowe akienda motoni, hata wewe mwenyewe utaweza kuhudhurishwa pamoja naye kwa moto uliowekewa yeye na malaika zake. Hiyo ni katika Matthew chapter 25 verse 41. Nasema moto uko uliowekwa kwa sababu ya Ibilisi ama kwa sababu ya Shetani na malaika zake. Moto hujawekwa kwa mwanadamu, haujawekwa kwa ajili ya mwanadamu yeyote yule, lakini mwanadamu ndiye atakaye kubali kumfuata Shetani na kukubali kuenenda katika moto huo.
Kwa maana Mungu hajaweka moto wowote wa kuangamisha mwanadamu, bali ni wanadamu wenyewe watakapojitakia kuingia huko. Wakati unapokataa neno la Kristo, wakati unakataa kufuata Kristo, hiyo ni kama kukataa uzima wa milele. Ningeomba tu kwa sababu ya muda tuweze kukamilishia hapo. Tutaweza kupata ombi ili tuweze kukamilishia ibada ya asubuhi hapo. Tutaomba, tutaweza kuomba. Baba yetu, asante kwa asubuhi hii, asante kwa neno ambalo umetujulisha asubuhi ya leo. Zidi kulifanyisha kazi ndani ya mioyo yetu, lizidi kutubadilisha tabia zetu ziweze kufanana na tabia za kimbingu. Naomba tuongoze kwa kila hatua siku ya leo. Kubali uwepo wa malaika zako watakatifu wazidi kuwa pamoja nasi katika shule hii. Walimu nawakabidhi mikononi mwako pia, zidi kuwa pamoja nao. Kutana na hitaji la kila mwanafunzi aliye hapa, ambaye anayejihisi mwili wake ni dhaifu, zidi kumpa uponyaji asubuhi ya leo. Weze kutupa uwisho, weka agano nasi asubuhi ya leo, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.